Wanawake nchini wahimizwa kupigania nafasi za uongozi wa kitaifa.
Going to stand firm and ensure in 2027 political parties are able to ensure that in their nominations we have one-third of women, so that also Parliament can now stand as Parliament based on how our constitution is.
Na hatimaye serikali yatoa hati miliki 2800 kwa wakazi wa Olosokoni, kaunti ya Narok.
Nitamaliza wakora wale wanachukua wananyakua mashamba ya wananchi bila kupitia ile njia nzuri.
So dakta mtazamaji, mie ni Victor Kayanda, naye Caroline Nyambura atatuongoza katika lugha ya ishara leo hii. Kumbuka taarifa hizi unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza wachungaji na waumini ama wanaume wa kanisa hilo kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa roho moja na kweli ili kuepukana na vikwazo vinavyoweza kuwazuia kuwa katika mkondo sahihi. Baadhi ya vikwazo hivyo ni pamoja na kutosheka ama kutafuta faraja, mateso na pia kusahau historia ya walikotoka. Askofu mkuu amesifia kanisa la ABC kwa kuthamini historia yao na kuifanya kanisa hili kukita mizizi vizazi hadi vizazi. Askofu mkuu amezungumza haya katika kanisa la ABC Bomani wakati wa kuchambua lengo na madhumuni ya mikutano ya wanaume wa ABC inayotarajiwa kuanza wiki ijayo.
Kongamano za kanisa la ABC zikitarajiwa kufanyika wiki ijayo katika maeneo mbalimbali humo nchini na hata katika mataifa ya ugenini ambapo kanisa la ABC limeendelea kukua. Hii leo askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki ameongoza hafla iliyowajumuisha wachungaji na pia wanaume wa kanisa la ABC kuchambua lengo kuu la mikutano hiyo na pia jinsi ya kushinda vikwazo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Then fear of the suffering and all these are the barriers zile zinatuzuia. Yeah? Personal comfort and friendship. Hiyo unajitafutia. We don't fear sufferings. Then we can commit ourselves, just like even the disciples. They did not fear to suffer persecution and to die for the cause. They did. Yeah? And forgetting our origin. We hii safari ya wito wako hata yenyewe inakujenga kweli, inakuambia where you are coming from.
Wanaume wakihimizwa kujitenga na mambo ambayo yanaweza kuwa vikwazo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, upendo wao kwa Mwenyezi Mungu wa kiroho na kweli ukibainishwa kama nguzo muhimu ya kuepukana na vizuizi hivi.
Loving the Lord with our whole hearts and soul. Hiyo ndio remedy ya hii. Endapo wanaume tutampenda Mungu, we will not love our own possessions.
Askofu mkuu ameweka wazi kuwa kanisa la ABC limekuwa kwa misingi ya kihistoria, jambo ambalo linaiboresha zaidi na pia kuwapa kipaumbele kukita mizizi katika kizazi cha sasa na pia kizazi kijacho.
And that is one of our strength. Hata mtoto wa Sunday school anajua. Na nilipendezwa sana wakati niliona Kongo waliongezea hayo mafundisho ya wakati ABC ilipoanza. Wanasoma alafu wakimaliza wanasema na ABC, nayo ABC Kongo ilianza tarehe na mwaka wanataja. So they are building a history. Yeah? ABC ilianza 1945 na ikaenda ikaenda, mwaka huu ndio ilifika Kongo. Lakini the context yote, imani yote ni sawa. Lakini kuna kahistoria Ilitufikia aje huko kwetu Kongo? Wanaongezea. Yeah? Wakiongezea wanajiuliza ilikuwa na maana gani? They have to dig, and that way tunaendelea kubuild our history as a church in the hearts of every generation.
Aidha, wanaume wamefunzwa kukosa kutosheka, kwani kazi hii ya Mwenyezi Mungu inahitaji watu ambao wamejitolea kikamilifu kukabiliana na mateso chungu zima ili kutunukiwa wakati ukifika.
Wanaume wakielewa ya kwamba tusitafute personal comfort, yaani tusitafute kutosheka. Usipotafuta kutosheka utamtumikia Mungu. Tukumbuke ya kwamba hata kama ni mtu mmoja ataenda mbinguni atakuwa ametoka kanisani. Hata kama ni mmoja ataenda, akitafutwa atakuta alitolewa kanisani.
Ni kongamano la wanaume lililofanyika katika kanisa la ABC Bomani, Masaku, kaunti ya Machakos. Kongamano hili likiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki kujadili lengo na madhumuni ya mikutano ya wanaume wiki ijayo. Lengo kuu likiwa ni kushinda vikwazo katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nikiripotia kutoka makao makuu ya ABC, jina langu ni Frederick Wambua.
Rais William Ruto amewataka Wakenya kuweka kando siasa za mirengo na kimaeneo na kuungana pamoja ili kufanikisha miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imeanzisha. Rais Ruto akizungumza katika kaunti ya Kakamega ambako alifika kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa maji eneo la Malava, amesema ili taifa lipige hatua kimaendeleo ni sharti kuwepo hali ya utulivu na mshikamano wa kitaifa. Rais vilevile ametangaza rasmi kurejea kwa mradi wa Linda Mama, akimtaka waziri mpya wa afya kuhakikisha kuwa mpango huo unarejea kwa ubora zaidi. Baada ya ziara katika ngome yake ya ukanda wa Rift Valley, Rais William Ruto alitua eneo la Magharibi na haswa kaunti ya Kakamega. Rais Ruto akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa maji eneo la Malava, mradi ambao unatarajiwa kuwanufaisha Wakenya 100,000 katika maeneo tofauti. Rais Ruto akitumia nafasi hiyo kuwarai Wakenya kuweka kando siasa za kikabila na kuungana pamoja ili taifa la Kenya lipige hatua kimaendeleo.
Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Sasa juzi mimi nimeamua ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Tutengeneze serikali ambayo italeta Wakenya wote pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tuungane, tushirikiane, tupange mambo ya maendeleo pamoja.
Rais vilevile ametangaza rasmi kurejea kwa mpango wa Linda Mama, akisisitiza kuwa mpango huo unarejea kama umeboreshwa hata zaidi ili kumnufaisha mama pamoja na mtoto, kinyume na hapo awali ambapo ilisimamia shughuli za kujifungua pekee.
Linda Mama tumehakikisha ya kwamba hiyo Linda Mama itatoa mambo zaidi kwa wamama wetu. Pale nyuma mama alikuwa anaenda mara 4, alafu anaenda maternity, alafu akimaliza maternity anakubaliwa kwenda tena hospitali mara 2 na inalipiwa na serikali. Sasa tumesema mama aende hospitali bila malipo mpaka mtoto amalize zile chanjo zote ambazo zinatakikana. So we are improving on Linda Mama to make sure that it serves our women and our newborn better.
Ziara hii ikija siku kadhaa baada ya rais kumteua aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kama waziri wa vyama vya ushirika.
Mimi nataka niungane na rais tufanye maendeleo hapa Kenya. Na hivi karibuni nitakuja hapa niseme ile wizara ambayo amenipa nini iko ya kusaidia watu wa Kakamega.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa wakimhakikishia uungwaji mkono katika juhudi zake za kuunganisha taifa na kuhakikisha rasilimali za kitaifa zinagawanywa katika maeneo yote nchini.
Sisi kama wana Kakamega tunakuunga mkono kwa maendeleo ambayo unatuletea hapa. Ukiunganisha Kakamega na Kenya mzima, mimi ni mfuasi wako nambari 1 hapa Kakamega.
Watu wenye wanaharibu bei ya sukari, Your Excellency, tunakuomba uambie waziri wako wa finance, waziri wako wa trade, wahakikishe kwamba importation of cheap sugar yenye inaharibu sukari yetu wasimamishe. Tunataka tuuse sukari yetu.
Baada ya ziara hii sasa Rais Ruto anatarajiwa kuelekea eneo la Nyanza ambalo ndilo ngome ya kinara wa upinzani Raila Odinga. Victor Kayanda, Undugu TV. Kaunti ya Kakamega, mtazamaji, sasa hebu turejee katika kaunti ya Nairobi. Kiongozi wa chama cha wanawake wa kanisa la Africa Brotherhood Askofu Dr. Mary Nzioki amewahimiza wanawake kuzidi kuimarika katika imani ili kupata neema na ujasiri wa kukabiliana na changamoto wanazopitia katika familia zao na kwenye jamii. Kwenye kongamano lililowaleta pamoja wanawake wa imani wa kanisa la ABC jimbo la Nairobi, Askofu Dr. Mary Nzioki alisema kanisa la ABC limeweka mikakati kabambe za kuhakikisha wanawalinda wanawake na wasichana dhidi ya changamoto kama vile dhulma za kijinsia.
Kanisa la ABC chini ya uongozi wa askofu mkuu wa kanisa hilo aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki limekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za wanawake na kuwatia shime kuzidi kumtumikia Mwenyezi Mungu licha ya changamoto wanazokumbana nazo katika jamii.
Ni leo na ni leo. Na kama si leo, ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Praise the Lord. Hallelujah.
Kiongozi wa kitaifa wa wanawake wa kanisa la ABC ambaye pia anasimamia makanisa ya jimbo la Nairobi, Askofu Dr. Mary Nzioki alisifia na kumpongeza askofu mkuu na kanisa la Africa Brotherhood kwa jumla kwa kuwapa wanawake nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu, akidokeza kuwa wakilinganishwa na makanisa mengine, kanisa la ABC linaongoza kama kanisa lililo na wanawake wengi walioteuliwa kuongoza katika huduma mbalimbali za kanisa.
On behalf of all the women in the Africa Brotherhood Church, I want to say here, we are grateful to the Archbishop, to the ABC Governing Council, and the entire Africa Brotherhood Church for honoring women and giving them an equal capacity to serve in the office of the ministry in the Africa Brotherhood Church.
Askofu Dr. Mary Nzioki alisema kuwa kuteuliwa kwa wanawake na kupewa nafasi za uongozi ni njia moja ya kuonyesha kuwa kanisa hili linawajali wanawake na kuonyesha upendeleo mwingi kwao, kwani imechangia kukua kwa kanisa na pia kuwatia moyo wanawake katika kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Tumependelewa sana. We are favored, we are loved, and we are given chances to serve God. Mwenye atashindwa si ni shauri yake, si ni shauri yake. Nafasi tumepewa, kazi tumepewa, tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii na kwa juhudi.
Lengo kuu la kongamano za wanawake wa imani wa kanisa la ABC mwaka wa 2024 likiwa ni neema ya Mungu isiyopimika. Wanawake walihimizwa kumtumainia Mungu ili neema yake ikawatoshe katika kazi zote wanazotekeleza za kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Kristo anatoa uwezo wa kustahimili. Bwana asifiwe. Wa ulimwengu wanataka kukuepusha katika yale maudhaifu, lakini neema ya Mungu inaingilia katikati mahali ambapo uko na udhaifu, na aliye na uwezo wa kukufanya ustahimili badala ya kuepuka.
Kongamano hizi kando na kuwahimiza wanawake, pia zinahusisha kuangalia hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhakikisha wanawalinda wanawake kutokana na dhuluma za kijinsia, unyanyasaji, ubaguzi, chuki na kutengwa, ili wajihisi kama wanawake imara waliopendeka katika jamii. Kongamano la siku mbili la wanawake wa imani wa makanisa ya ABC jimbo la Nairobi lilifanyika katika shule ya msingi ya Athi River, wito ukitolewa kwa wazazi kuwajibikia vizuri malezi ya mtoto msichana tangu akiwa umri mdogo. Caro Christopher, Undugu TV.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nairobi ndio inanipa fursa ya kupunga unyunyu kidogo, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale, utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa kisiasa nchini kukoma kujihusisha na siasa za uasi ambazo anasema zimeshamiri katika siasa za taifa hili. Gachagua ambaye amezungumza katika kaunti ya Nakuru amewataka viongozi kushirikiana kisiasa na kimaendeleo ndiposa wafanikishe malengo yao wenyewe na malengo ya taifa. Usemi wa naibu rais unajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa vuta ni kuvute kati ya viongozi wakuu wa chama tawala cha UDA, hasa baada ya aliyekuwa katibu mkuu Cleophas Malala kuvuliwa wadhifa huo.
Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura, tukawaombea kura, tukaenda mara tano mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5, si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tusi yule alikusaidia.
Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja. Nisikia mtu mwingine juzi akisema, "Oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa aangaliwe na aombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza?" Analalamika, "Mbona mimi ukija kwangu unanyamaza?" Sasa mimi nasema sasa na mimi nikipigwa si wewe umenyamaza? Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi si mimi nanyamaza tu? Sina kuanga namna hiyo. So wacha tuheshimiane. Na wewe ujue kama nilikusaidia siku ile, utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee, tuendelee. So sisi tutakati tu na tutaendelea kutengeneza urafiki.
Na wanawake wanaonuia kuwania viti vya kisiasa wametakiwa kuzidisha mchango wao na uwakilishi katika nafasi za uongozi wa kisiasa nchini. Wito huo umetolewa katika mkutano wa kuwakuza na kuwahamasisha wanawake uongozini ulioandaliwa na Jukwaa la Wanawake Wasomi wa Afrika katika kaunti ya Machakos. Kwenye mkutano huo, viongozi wa kisiasa wamewataka ama viongozi wa kisiasa wanawake walikutana kuwakuza viongozi wanawake chipukizi.
Why do we as women feel like when a space is occupied by a man, I can't occupy it? I will occupy it. And I want to thank you, Gen Z. Mliniambia anguka nayo, nikaenda nikaanguka nayo. Na even though I didn't get the minority leadership, nimepata whip. So even you next time ukiona anguka nayo.
Especially as women, as we still push the agenda of one-third, we are saying if we are not going to stand firm and ensure in 2027 political parties are able to ensure that in their nominations we have one-third of women, so that also Parliament can now stand as Parliament based on how our constitution is.
There is only one representative of persons with disability katika Senate, na hiyo namba haitoshi. Ukiangalia Senate, we have three women who have been elected in the Senate out of the 47 counties, and we have 18. And out of the 18, two, one representing the youth na moja ana represent persons with disability. Na tunaona hiyo representation bado is not good enough, and we would want to encourage more women. As we run our mentorship program, we go out there and advocate and encourage more women to come out to vie for these political spaces.
In a political space, you make sure you take advantage of the opportunity you're given, and then you make your voice heard. We need everyone to have a seat at every table, not only some tables, but everyone should be able to bring what he can bring at every table.
Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Ardhi, Miundombinu, Makazi na Maeneo ya Mijini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Narok imetoa hati miliki 2800 kwa kikundi cha Olosokoni katika eneo la Mosiro, kaunti ya Narok. Hii ni baada ya wakazi hao kusubiri miaka nenda rudi ili kupata stakabadhi hizo muhimu. Akiongoza hafla hiyo, waziri wa ardhi Alice Wahome amewaomba waliopokea hati miliki hizo kuhakikisha kuwa wanazitumia ipasavyo. Mwanahabari wetu Immaculate Karemi huyu hapa na taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya utoaji hatimiliki iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa kisiasa na wa kidini pamoja na wakazi wa kaunti ya Narok. Waziri wa Ardhi Alice Wahome akiongoza zoezi hilo la utoaji wa hatimiliki kwa wenyeji, ameahidi kukabiliana na matapeli wa ardhi katika wizara yake ambao amewashutumu kwa kunufaika bila kushiriki katika mchakato wa ugawaji ardhi. Wahome akiwataka maafisa wa ardhi kuhakikisha kuwa waliopata ardhi wanatumia vyema ili kuleta manufaa kwao. Aidha, amesema wanawake pia wana haki ya kumiliki ardhi, huku akitaka familia zote kuwajumuisha wanawake na vijana wanapogawa ardhi.
Mimi nilipofika pale bunge kuulizwa maswali yale niulizwa sana ya mashamba ni ya kama nitamaliza wakora wale wanachukua wananyakua Mashamba ya wananchi bila kupitia ile njia mzuri, na huwezi kunyakua ukipitia njia ya mkato. Nimefurahia ya kwamba hata hawa vijana wadogo tumechunga, hawa wazee wamelinda, kuna ile imeenda na wazee na kuna ya vijana. Ile ningependelea pia kuona ni kama kuna wale wamama wamepata.
Waziri huyo amesisitiza umuhimu wa kuweka hatimiliki hizo vyema, huku akiwahimiza waliozipata kuhakikisha kuwa hawauzi ardhi zao.
Kwa hivyo wazee, muweke hizi titles, hii hatimiliki, na tafadhali tusikue sasa kuna yale mabroka wako tayari kuleta mtu ya kununua. Hiyo haitasaidia, kwa sababu ukizoea kukula pesa ya shamba utauza eka 5, eka 10 mpaka umalize, na hii shamba haijatosha ya kutumiwa na familia na ya kuuza.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu kwa upande wake amemshukuru waziri huyo kwa kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti hiyo wamepata hatimiliki hizo. Ntutu akisema kwamba serikali imeanza mchakato wa kupima maeneo mengi ya ardhi katika kaunti hiyo ili waweze kufaidika na umiliki wa ardhi kama raia wengine wa nchi. Aidha, amewashukuru maafisa wa ranchi wa kikundi kwa kufanya kazi kwa uaminifu na uwazi, kwani hakuna malalamishi yaliyojitokeza.
Tuko na Olderkesi Adjudication Section, tuko na pande ya Loita karibu section 5 ambayo karibu ikamilike, na kuna zingine nyingi ambayo sahizi adjudication sections inaendelea. Na nataka tu kukuambia usichoke, ukiniona pale kwa ofisi mkiwa na PS wako, ni hawa wananchi ndio wananisumbua, wananiambia hata sisi kama Wakenya wengine ni vizuri tupate hati miliki.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Ni afueni kubwa kwa akina mama wajawazito kutoka eneo la Cheptais, kaunti ndogo ya Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya kampuni ya Kenya Pipeline kuipokeza rasmi hospitali ya Cheptais chumba cha upasuaji wa akina mama wajawazito ambacho kitapunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ambayo hupokea idadi kubwa ya kina mama wajawazito. Afisa wa kampuni hiyo Birecho Gathoni amedokeza kuwa chumba hicho kilichogharimu shilingi milioni 8 kitawapunguzia mwendo mrefu wa kina mama ambao huhitaji huduma za upasuaji, huku daktari mkuu wa hospitali hiyo Janet Chebet akisema visa vya kina mama wajawazito kuaga dunia wanapohitaji huduma za upasuaji vitasitishwa.
Leo hapa Cheptais nataka kupeana directive to our chief officer and director. Tafadhali try and fast track your process with KEMSA so that hospitali zetu zipate madawa.
Wale wafanyikazi ambao hawana nidhamu kazini, kuna njia ya kisheria, njia ya wahudumu wa serikali, na tutafuatilia hizo njia na tuchukue nidhamu kwa wale wafanyikazi ambao wameajiriwa lakini hawapeani huduma vile inatakana.
Shida ambayo inapatikana kupeleka wamama ambayo anahitaji kujisaidia kwa njia ya upasuaji. Kwa hivyo hizo milioni 8 tunajua ambazo zilitumika kwa ujenzi wa hiyo theater ni mradi mzuri ambao utasaidia kina mama, ambao kuna mambo mengi mazuri ambayo tumesikia, na hata sisi tunarudi Nairobi tukiwa na furaha kubwa kwa sababu hatukujua hali ilikuwa mbaya kiasi hicho.
We are going to reduce maternal mortality and neonatal mortality. Yaani wamama wenye wamekuwa na complications wenye wangeaga tungepunguza kwa asilimia ya juu kwa sababu theater iko karibu.
Wacha tuhakikishe kwamba staff katika hospitali zetu inaongezeka. Nimejua tu maneno ya employment iko shida, but let us talk to the governor tuhakikishe kwamba mahospitali yetu tuna madaktari ya kutosha.
Na viongozi wa jamii ya Wamasai wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku Wametaka kaunti za maeneo ya Maa kutenga ardhi kwa ajili ya shughuli za kitamaduni. Gavana huyo akisisitiza fahari ambayo jamii ya Maa inamiliki kwa utamaduni, ambapo wamebaini kuwa imekuwa sehemu muhimu ya utambulisho wa taifa la Kenya. Usemi huu umejitokeza wakati wa hafla ya kuhitimu kwa vijana kutoka Emachet katika kijiji cha Olosopuko, eneo la Transmara.
Our national culture has become the African culture, and so to have undergone this process and celebrated the Maa way is very, very significant. You are an embodiment of our nation tomorrow. You are an embodiment of our families in days to come. And as your parent, we are happy that we are not only giving you education, but we are also making you Africans, we are making you Kenyan, and we are making you cultured African, so that when you go to the world, because from what I heard, you'll be going all over for your further studies. You know, you are Africans, you are Kenyan, and you went through your initiation the Maa way, the Maasai way. We are very, very proud as the Maa Nation that our culture has become our national culture, and the Maa people have become the most embracing community to other Kenyans.
Nataka kuwapongeza sana kama wazazi kwa sababu mmeonyesha mfano mzuri sana kwa hawa vijana, kwa sababu you want them to be solid people in future.
It is time our government, and especially the government of Narok County, Kajiado County, and Samburu, set aside land where we can have our cultural events, where our young boys graduate to be elders, and that is key. So we must do that one. And again, finally, on the side of culture, is that as we go to school, let us maintain the cultural aspects that are good.
Na mtazamaji, na sasa umewadia wakati wa kuangazia sauti yako mitandaoni na pia katika ujumbe mfupi kwa haraka kutokana na muda ambao umeweza kuyoyoma. Mtazamaji, namuona Enoch Kombati pamoja na Celestine Kemunto wanatazama Undugu TV wakiwa Mathare North Area 4, wanasema pamoja hadi tamati. Mwingine anasema hello Undugu TV, nawatazama nikiwa Murtot. Naitwa David Lomayan, niko na mchungaji Samson Alais. Mwingine kwa haraka mtazamaji anaitwa Geoffrey Mbithi, watching from Machakos Kalama. Alafu pia tuko naye ni Winfred kutoka Makueni, habari zimetufikia poa, mimi pamoja na familia. Mwingine anasema nawapata kwa uzuri sana nikiwa wadi ya Makima, eneo la Mudhiru. Mimi ni Atanas Chalo. Alafu pia jambo Undugu TV, mambo ni yale yale, viongozi hawatabadilika kamwe, tajiri atabaki kuwa tajiri na maskini atazidi kuharibikiwa. Ni Ibrahim Matole kutoka Ribe Makobeni, kaunti ya Kilifi. Na pengine kuangazia wa mwisho kabisa mtazamaji ni sawa Cosmas Mweu Mulei, ni natazama nikiwa Mitaboni. Natazama nikiwa Mitaboni. Na mwingine wa mwisho kabisa mtazamaji anasema naitwa Pastor Sami Chalo, natazama nikiwa Mathiru Makima Mwea. Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura. Kwaheri kwa sasa.